Na tuelekee mkoani Katavi ambako jeshi la polisi mkoani Katavi kwa kushirikiana na askari wa jeshi la wananchi kituo cha Ikola wamefanikiwa kuzima jaribio la wananchi waliotaka kuvamia na kuchoma moto kituo cha polisi Ikola kwa kile kinachodaiwa kuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Mpalamawe B kutotaja wale wanaodhaniwa kuwa ni wachawi. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Katavi Dhahiri Kidavashari amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo, ambapo hadi sasa watu 6 wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika na tukio hilo, ikiwemo jaribio la kutaka kufanya mauaji. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi.
Tukio hilo limetokea baada ya kufanyika kikao cha baraza la wazee kujadili kupotea kwa nguvu kazi Mpalamawe B Ikola kwa vifo vinavyohusishwa na imani za kishirikina, na baada ya kuitishwa mkutano wa wananchi wote, hali ilibadilika baada ya watu kuanza kutajana majina, hali iliyopelekea kuvunjika kwa kikao na kupelekea vurugu hadi kituo cha polisi.
Baada ya hapo nilisikia kelele zikiwa zinapigwa kwamba mchawi huyo, mchawi huyo. Basi baada ya dakika 5 watu walijaa kwenye kituo, nikamkuta MVP mmoja wa kike, nikamwambia bwana, watu wanakuja kuvamia kituo, kwa hiyo angalia sana usalama wa nani wa kituo. Kwa bahati nzuri askari wengine walifika wakiwa wawili, akiwepo Emmanuel kwa jina maarufu Nyerere pamoja na Edwin, tukawa tumesaidizana, lakini wananchi waliendelea kufanya tukio hilo la kusema kwamba leo tutachoma kituo. Basi hapo ndipo nilimwambia Edwin tuombe msaada jeshini, na wanajeshi walipokuja ndipo wakatusaidia, wakawatawanya wananchi na kuanza kukamata wananchi kwa
Kwa mwenyekiti wa Mpalamawe A kuwataja wale wachawi, mwenyekiti wa Mpalamawe B akawa amezuia mkutano usiendelee kwa sababu wale watu watafanyiwa vitu vibaya. Baada ya hapo mkutano usambaa, mwenyekiti wa kitongoji akawa amebanwa, kaambiwa wewe unawalindia asili wachawi, tunaanza kwa kuathiri wewe kisha tuwapate wachawi.
Koplo Wile ni mkuu wa kituo cha Karema pamoja na mwenyekiti wa Mpalamawe B Ilali Rashidi alinusurika, wanazungumza.
Na baada ya kubaini hao wachawi katika harakati za kusuru kushambuliwa, mwenyekiti akawa anawaondoa wale wanaotaka kuwashambulia wale wachawi, wakamgeuka tena mwenyekiti.
Baadhi ya askari niliokuwa nao, askari mgambo na baadhi ya wananchi walinisaidia kuzuia mashambulizi niliokuwa ninashambuliwa na wananchi hao waliotaka kufanya matukio ya mauaji. Hivyo moja kwa moja wale walionisaidia walinileta moja kwa moja mpaka kituo cha polisi, sehemu ambayo ni ya usalama, na kweli nilipofika polisi nimepata usalama.
Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Zahiri Kidavashari amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Alimtaja mwenzake kwa mtu kwamba ni mchawi, na watu waliandamana wakitaka kushambulia kituo ili waweze kuchoma hata kituo, ili waweze kumtoa yule mtu mwenyekiti ambaye kwamba amezuia zoezi hilo, ili waweze kuchoma hata kituo moto. Taarifa zilifika mkoani pamoja na wilayani, ambapo hatimaye tuliweza kuzima zoezi hilo, ambapo hakuwa na madhara yoyote yaliyokuwa yamejitokeza, na tumefanikiwa kukamata watu 6 ambao walikuwa ndio viongozi wa kuweza kuhamasisha watu ili wakashambulie kituo na kuweza kumnyang'anya yule mtuhumiwa na kuweza kumuua.
Adolf Mbata, TBC.